Ninakuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza juu ya kumcha na kudumu katika hali ya kumcha mpaka tufe tukiwa ni Waislamu. Pale Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Na hotuba yetu tunaelekea katika sehemu yetu ya hitimisho, katika sehemu ya hitimisho ya mtiririko wa hotuba yetu ya kutazama suala la kumcha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama jukumu la umma wa Kiislamu. Baada ya kutazama dhana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama kuleta hisia, kuleta tafakuri, kuleta utambuzi juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo wake, nguvu yake, kisha watu wakajizuia kufanya maovu na wakahimiza kufanya mema. Lakini baada ya kuleta mazingatio juu ya siku ya hesabu na kuleta mazingatio juu ya safari ya kuondoka katika maisha haya ya dunia, ikawafanya wawe na hamasa kufanya mambo mema na kujizuia mambo mabaya. Na baadaye tukatazama kwa undani kabisa dhana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika wiki iliyopita tulianza kutazama hitimisho katika sehemu hii baada ya tathmini ya jamii kwamba kwa sehemu kubwa jamii ya Waislamu inaonekana iko mbali kabisa na suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni lazima tujiulize kama jukumu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tunafanya nini? Tunafanya jambo gani ambalo linaweza likatuwezesha kuipata jamii ya wacha Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam alifahamishwa wakati anapewa ujumbe wa Uislamu katika kipindi cha awali, akaambia waandhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, waonye jamaa zako wa karibu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Uislamu unaanza na watu tunaofahamiana kabla ya kwenda kusambaza katika eneo kubwa la jamii. Wale ambao tunapata bahati ya kuingia msikitini walau tukaswali, sisi tukianza kwa nafsi zetu tukajenga nidhamu ya kuwa ni wacha Mungu, na baada ya hapo tutakuja kwa vizazi vyetu biidhnillahi karim. Allah anaweza akatia baraka tutakapokwenda kwenye jukumu lingine la kulingania Uislamu kwa wengine, ikawa ni tija, ikaleta faida kubwa kwa jamii kupata vizazi ambavyo ni vya kicha Mungu. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kujianza sisi wenyewe ambao tunapata bahati ya kuingia msikitini tukatekeleza ibada ya sala, tumepata fursa ya kusikiliza hutuba katika mtiririko mzima wa suala la watu kuwa wacha Mungu. Kinachobaki sasa ni kutia azma kila mmoja wetu kwenda katika suala la kujipamba na tabia ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Katika sura 66 aya 6 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za jamaa zenu kutokana na moto ambao juu yake kuna malaika wenye nguvu na kuni zake ni watu na mawe. Juu yake kuna malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kila wanaloamrishwa na wanafanya tu lile ambalo wameamrishwa. Hapa wito wa mwanzo kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Kisha katika aya nyingine Allah sema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, ni juu yenu kutengenea nafsi zenu, ni juu yenu kutengenea nafsi zenu. Hakuna anayeweza kukupotezeni ikiwa nyinyi mtakuwa mmeongoka. Alaikum anfusakum, hakuna anayeweza kukudhuruni. La yadhurrukum, hakuna anayeweza kukudhuruni. Man dhalla idha ihtadaytum, yule katika wale waliopotea hakuna anayeweza kukudhuruni kama nyinyi mtakuwa mmeongoka. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa ni kuwa na mikakati na nia ya dhati katika nafsi na kuweka mikakati ya wazi kwamba sasa nahitaji kubadili nafsi yangu kwenda katika kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuyafanya hayo, jambo namba moja ni elimu, kufahamu Uislamu kupitia vyanzo vyake vikuu. Hauwezi kumcha Allah kwa bahati nasibu. Utafanya kuwa ni mcha Mungu kwa kubumbabumba baadhi ya matendo na ukadhani kuwa we ni mcha Mungu, lakini utakapokuwa na maarifa, ukaujua Uislamu, ukajua halali, ukajua haramu, ukajua mafungu ya matendo katika Uislamu, hii itakusaidia sana wakati unaleta mazingatio juu ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kuleta mazingatio juu ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake mtukufu na sifa zake kama utakuwa haumjui Mwenyezi Mungu vizuri kupitia vyanzo vitukufu Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hauwezi kuleta mazingatio juu ya siku ya Kiyama kama haukuisoma kwa vyanzo vyake vikuu. Hauwezi kuleta mazingatio juu ya safari ya kuondoka hapa duniani kama utakuwa hauna maarifa ya kutosha. Kwa hiyo jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, ni kujibidiisha kuusoma Uislamu kupitia katika vyanzo vyake vikuu. Ajaba, katika ajabu tulionayo kama jamii ya Waislamu, watu wana bahati, Mwenyezi Mungu ametuweka katika wakati ambao una teknolojia, tuna simu, tunamiliki muda ambao tunatumia kuperuzi udaku na mambo mengine. Kama tungetenga walau nusu saa katika muda huo kwa ajili ya kuperuzi yaliyomo ndani ya Qur'an, Waislamu tukachukua hatua ya yale ambayo tutakuwa tunajifunza, tungefika mbali. Sehemu ya kwanza kupitia mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, tukayapitia kwa mazingatio. Hata kama utapitia aya mbili kwa siku, lakini yale unayoyakuta ndani yake ukasema nayachukua kwenda kuishi nayo, ingetupa nidhamu ya hali ya juu, tungetokea kuwa ni kizazi cha aina yake katika swala la uchamungu. Baada ya nafsi zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa ahalikum. Hatua ya pili, kama nilivyosema hutuba iliyopita, huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Wewe hujabeba sifa za uchamungu, huwezi kumwambukiza mtu kuwa mcha Mungu. Familia zetu ambazo tunaishi nazo, ni lazima tuweke mikakati ya kusoma dini kwa pamoja na kuweka mikakati ya kutekeleza. Kusoma dini kwa pamoja na kuweka mikakati ya kutekeleza mafunzo ya Uislamu. Kama Muislamu, najiita muumini, Muislamu anatakiwa aweje? Anatakiwa awe na tabia gani? Ni sifa gani bayana zilimo ndani ya Qur'ani zinazomtafsiri kwamba mtu akijipamba hivi anakuwa ni Muislamu? Mnazipitia kwenye Qur'an, mnasoma kwa pamoja na familia, mnaweka mikakati ya kwenda kutekeleza. Jiokoeni nyinyi, lakini muokoe na jamaa zenu, ndugu na jamaa zenu, kuepusha na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya pili aya 130 mpaka 134, Allah subhanahu wa ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, atakayejitenga na utamaduni na mila ya Ibrahim, huyo ameitia nafsi yake kwenye upumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, kwa hakika Ibrahim tulimchagua na tukampa cheo kikubwa katika dunia na huko akhera atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Alifanya nini? Alifanya nini Ibrahim? Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Ibrahim kuwa Muislamu kamili, kuwa Muislamu wa kauli na matendo, jisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye akasema kwa kauli na matendo yake, aslamtu lillahi rabbil alamin, mimi nimekuwa Muislamu, nimejisalimisha kwa Allah, nimekuwa ni mtii kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Baada ya yeye kujisalimisha, baada ya yeye kuwa Muislamu kamili, baada ya yeye kuwa mnyenyekevu na mtii, hakuishia kwake. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, akawahusia Ibrahim watoto wake, akamuhusia pia Yaqub, ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din, akawaambia watoto wake, enyi watoto wangu, hakika Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu, fala tamutun illa wa antum muslimun, chonde chonde asife mmoja wenu isipokuwa awe amekuwa ni mnyenyekevu wa Uislamu kamili, awe ni Muislamu mtimilifu. Fala tamutun illa wa antum muslimun. Ni wasia wa Ibrahim baada ya yeye kuwa ni muumini wa dhati kwa Allah, hakuishia kwake. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, aliwahusia watoto wake akawaambia, chonde chonde, Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni dini nayo ni Uislamu, kwa hiyo msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu kamili. Katika aya inayofuata Allah anatupa mfano mwingine, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi madha ta'buduna min ba'di, ay ma ta'buduna min ba'di. Nabiullahi Yaqubu naye alipofikwa na umauti akakusanya watoto wake, kisha akawauliza, mnategemea kuabudu nini baada yangu mimi? Watoto kwa namna walivyokuwa wameleleka, wameambukizwa ule Uislamu wa wazazi wao, walijibu wakasema, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Walimwambia Yaqub, baba, usiwe na wasiwasi hata usipokuwepo, sisi namna ulivyotulea tutaendelea kumwabudu Mola wako, huyo Mola wa baba zako, Mola wa Ibrahim wa Ismail, Mola wa Ishaqa, Mola mmoja tu, na sisi kwake tumejisalimisha kwake. Kila mmoja apige taswira ya familia yake. Ni wangapi ambao katika level ya family tunakaa kujadili Uislamu na namna ambavyo tutajiokoa na moto? Kukaa kwenye familia kujadili Uislamu na vile ambavyo tutanusurika na moto. Ni wangapi ambao wanafanya juhudi za makusudi kurithisha vizazi vyao Uislamu?
Bal kathiru minna, lakini wengi katika sisi wanaweza kufanya juhudi za kuangalia mtoto wangu itakuwaje, mtoto wangu itakuwaje, biashara yangu itakuwa hivi. Watoto wanaandaliwa katika kurithi mambo ya dunia ambayo sio garantii. Unaweza kumwandaa aweze kusaidia kwenye mambo ya dunia, sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini sio kipaumbele, kwa sababu mwisho wa yote anaweza asifikie kukusaidia na Allah akamchukua kabla wala hajawa msaada kwako, Allah akamchukua. Lakini ni kwa kiasi gani tunakaa na familia zetu, mume na mke, watoto, ndugu na jamaa, tunakaa tunashauriana juu ya namna bora ya kunusurika, ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusalimike kutokana na moto. Suratul Luqman ni mfano mwingine mzuri. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano ndani ya Suratul Luqman juu ya mzee Luqman alivyoweza kurithisha tabia njema alizokuwa nazo kwa watoto wake ama kwa mtoto wake, na kwa niaba ya familia za Kiislamu zichukue mfano huu. Qala Allah Ta'ala: wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Allah anataka sisi tukumbuke, tujikumbushe, haikuletwa historia yoyote ndani ya Qur'an isipokuwa ni kwa lengo la kutujenga sisi tulio hai, liyundhira man kana hayya. Qur'ani inakusudia kumuonya, kumjenga yule mtu ambaye ujumbe wa Uislamu unamkuta akiwa hai. Kumbukeni aliposema Luqmani kumwambia mwanaye, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, chonde chonde usije ukamshirikisha Allah kwa chochote. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Na tumemuhusia mtoto yeyote, mwanadamu yeyote, amtii mzazi wake, amheshimu mzazi wake, ama waheshimu wazazi wake. Mama yake amebeba mimba, uchungu juu ya uchungu, na kumnyonyesha kwake akamnyonyesha kwa muda wa miaka miwili. Kisha Allah asema, nishukuru mimi Allah na wazazi wako wawili, kisha msisahau kwamba nyote pamoja mtakuja kurejea kwangu. Wasia unakwenda kwa vipengele vingi, ukianza aya ya 12 mpaka aya 19. Lakini mojawapo anasema, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. E mwanangu, jambo lolote utakalolifanya, hata kama utalifanya katika level ndogo kabisa kiasi cha mdudu chungu, na ukawa umejificha katika eneo ambao na uko peke yako, hata kama ni dogo, umejificha kwenye milima, katika mbingu au katika ardhi, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ile jambo atalileta ili apate kukuhesabu. Inna Allaha latifun khabir. Hizi ni nasaha za mzee Luqman kwa niaba ya wazazi wote, kwa ndugu na jamaa zao, kuanzia familia, watoto, wenza na wengineo. Kuna sihiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba unataka kulifanya ujue Allah subhanahu wa ta'ala atalileta, kama tulivyosema katika sura Al-Anbiya. Pia Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in kana mithqala habati min khardalin ataina biha, hata kama itakuwa ni kidogo cha mdudu chungu, kiasi cha mdudu chungu, tutalileta vile vile. Na kwenye suratu Zilzala, faman ya'mal mithqala dharra khairan yara wa man ya'mal mithqala dharra sharran yara. Na hapa ndipo pana msingi wa uchaji Mungu, hapa ndipo pana msingi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamuhusia, ya bunayya aqimis salah, mwanangu kuwa msimamizi wa ibada ya sala, simamisha ibada ya sala.
Waamuru bil ma'rufi, amrisha mema, wanha 'anil munkar, kataza mabaya, wasbir ala ma asabaka, na uwe na subira kwa yatakayokukuta. Inna dhalika min azmi al-umur, yote haya yanastahili kuazimiwa na kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa kuazimia mambo haya. Wala tusair haddaka linnas, hapa akikusudia ajiepushe na kibri, kuwatazama watu kwa dharau. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa kujisikia, kwa kujigamba. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi kila anayejifaharisha kwenye kujisikia. Nasaha kama hizi, kila mmoja katika sisi ni nani? Huu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu anatupigia. Unaweza kuwa unafanya jambo hilo, lakini kimkakati. Ni lazima tufanye mambo haya kimkakati, kuanzia katika level yetu sisi, kisha tuambukize familia zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika sura 35 aya 37, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal ghayra alladhi na'mal 'amalan salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Watu watakapokuwa wametupwa katika moto watakuwa wanapiga makelele wakimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu tunaomba ututoe, rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Tuna hakika ukiturudisha duniani tunakwenda kufanya mema ambayo tuliacha kuyafanya. Allah anauliza swali, atawauliza swali, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Swali ambalo sisi tunapata kuulizwa tukiwa hai, tunapata kujua swali hilo tukiwa hai. Pengine watu ambao wametangulia wasipate fursa ya kujua swali hili. Awalam nu'ammirkum, hatukukupeni umri, yani hatukukupeni umri, hatukukupeni miaka ya kuishi kwenye dunia. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakaru fihi, umri ambao mngeutumia vizuri, mngeweza kutumia umri huo kutanabahi, mkabadilika. Ma yatadhakaru fihi man tadhakkar, mtu ambaye alikuwa na nia ya kubadilika angeutumia umri ule kubadilika. Wajaakumun nadhir, haikuwa tu mmepewa umri ambao mngeweza kuutumia kubadilika mkafanya hayo mema nyakati hizo, lakini wajaakumun nadhir, haikutosha pia mliletewa na muonyaji, mliletewa na mtu wa kukuonyeni, lakini vyote hamkuvitumia. Hamkutumia umri wenu vizuri kuleta mabadiliko, lakini pia hamkumtumia muonyaji vizuri kuleta mabadiliko. Fadhuku, onjeni, onjeni, famali dhalimina min nasir, madhalimu wa nafsi zao hawatakuwa na wenye kuwanusuru, hawatakuwa na mwenye kuwanusuru. Ndugu zangu katika imani, kila tunapohitimisha katika hutuba, katika mtiririko, narudia tena kama Allah anavyosema, lasta alaihim bimusaitir, wewe huwezi kuwalazimisha watu kubadilika, huwezi kuwalazimisha. Lakini wanadamu fuqaha wanaotadabbari vizuri, wao wana uwezo wakatazama kwa mujibu wa aya hizi za Qur'an, wao akasema, akatia nia kwamba sasa na uwezo wa kubadilika, nahitaji kuwa mcha Mungu, nahitaji familia yangu iwe na wacha Mungu, juhudi nizifanye alafu ishindikane, na wala hautaulizwa juu ya wale ambao wameshindikana nje ya juhudi zako. Kwa hiyo na mimi niseme lastu alaikum bimusaitir, mimi sina uwezo wa kumlazimisha kila mmoja katika sisi kubadilika, lakini natoa wito kwa kujilingania na mimi pia kwamba tunahitaji kubadilika kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
Tutumie umri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na kama tutautumia vizuri umri wetu, hata kama utakuwa umebakiza siku mbili tatu, ile nia yako na mikakati yako Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuhesabu katika watu ambao tayari walikwisha azimia kuleta mabadiliko. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyasikie maneno na tuyachukue yaliyokuwa mazuri tuyafanyie kazi. Allahumma ij'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.